Yeah. Bwana Governor, let me tell you something. Watu wamekuomba pesa sana. Hakuna mtu ashawahi kupea pesa. I'll be the first one. Uko na mbao hapo nikupee 10. Shika pesa bwana. Wacha madharau governor. Hiyo ni ya mayai ile ya kugongwa alafu wekewe kachumbari. Kemboi iko wapi? Wapi Kemboi yako wapi? Wapi makofi ya Kemboi tafadhali? Kemboi, I have a problem with you. You have gold medals. You have money. Mbona ukuli bwana? Ah. Kemboi kula. You know Kemboi angekuwa Yesu alafu apelekwe kwa msalaba. Kemboi angekuwa crucified, angekuwa stapled on the cross. Kemboi kula. Kemboi kula. Kuna pastor hapa by any chance? Do you have a pastor here? Bwana asifiwe pastor. Hizo sauti mnatuombelezanga nazo ndio mnaongeanga nazo nyumbani. Unajua mapasta sana sana the place that I go, wana tabia fulani akiingia church, anakuambia turn to the person sitting next to you, say something. Turn to the person sitting, do sijui nini. Kuna vitu zingine msituambie tufanye, ni juu ni sensitive. Sensitive. You know, last Sunday, sasa last Sunday alikam na ingine mpya. Akasema, toa mkono wako nyoshea aliyekaa kando yako kichwa. Mshikilie kichwa. Tujifanye tuko church majamaa. Hii kitu inarekodiwa. Asante. Nyoshe mtu aliye kando yako kichwa na umwambie hizi maneno. Mungu atakubariki. Mungu atakuongeza. God will increase the way you think. God will increase your brain. Sasa mimi nilikuwa church, kuna jamaa fulani alikuwa ameniekelea. Wekeni mikono chini, wacheni ujinga. Sasa kuna jamaa fulani alikuwa ameniekelea mkono kwa kichwa. Sasa pastor ana preach anasema, tell the person you umeekelea mkono juu that God will increase your head. Hapo nakwambia ndio niliamuka nikaambia Yehova, hii kitu ni kubwa already. Ukiongeza italipuka. Madam, hiyo ni weave. Let me tell you something, men. When you see a lady mwenye amevaa weave, mpatie respect. You know why? It's not easy kubeba weave wiki mzima na hii jua ni ngumu sana. Unajua dem akivaa weave hata akipiga story kuna vitu hawezi fanya. Dem akivaa weave ama wig, akipiga story hawezi tingisha kichwa hivi juu inaweza ponyoka anytime. Sasa ni ukweli. But now I have to tell you this. The place that I come, sijui kama mshaisikia ile wimbo Ken wa Maria aliimbia Cherono after Cherono alishinda something. Mnakumbuka hiyo song? You know in Ukambani when we sing, we don't do albums. Album ni wewe. We do volumes. Volume 1, 2, 3. The reason why we do volume is because our storyline changes with time. Jamaa volume 1 anaimba juu ya penzi wangu Cherono nakupenda sana. Penzi wangu Cherono nakupenda sana we. Penzi wangu Cherono nakupenda sana we. By the time at volume 2 walikosana na Cherono. So wimbo ilichange. Penzi wangu Cherono nilikupenda sana we. Penzi wangu Cherono nilikupenda sana we. Huyu jamaa anaweza toa mpaka sasa volume 3. Sasa volume 3 anataka kurudiana na Cherono. Amechange mpaka tone na character. Penzi Cherono, najua nilikutupa lakini ni uchochezi wa mampese. Thank you so much Eldoret. Asanteni sana.